Kuna watu ambao unakuta kwamba wameanzisha biashara, lakini zile biashara ambazo wameweza kuzianzisha zinakuwa ni biashara ambazo zinawafanya wanakuwa ni watumwa katika biashara ambazo unakuta tayari wanazo. Lakini unakuta kwamba changamoto kubwa ambayo inakumba watu wengi sana au wafanyabiashara wengi sana katika mambo ya namna kwamba mtu bila kufurahia biashara ambayo ameweza kuianzisha anakuwa mtumwa, ni kwamba kuna vitu ambavyo alishindwa kuweza kuvizingatia mwanzoni alipoweza kuanza biashara yake. Na kuna vitu vingine ambavyo unaweza kukuta kwamba alibweteka kwa kutokujua kwamba anataka kuvizingatia katika biashara ambayo ameweza kuianzisha. Na ndio maana nataka siku ya leo niweze kuelimisha uweze kujua ni vitu gani ambavyo unataka kuviweka pembeni pindi unapoanzisha biashara yako, kusudi usije ukawa mtumwa ambaye haufurahii biashara ambayo umeweza kuianzisha. Na nikumbushe kitu moja kwamba unapokuwa mtumwa katika jambo fulani ambalo umeweza kulianzisha katika maisha yako, ina maana kwa asilimia kubwa jambo lile la kuendesha na wewe sio kuliendesha. Ina maana katika jambo ambalo unalifanya faida kubwa hauipati wewe, lakini kuna kitu ambacho unakipoteza na mwisho wa siku unakosa amani na kitu ambacho unakifanya. Na ndio maana nataka nikuweze kuelimisha vitu hivi ambavyo na imani vitakusaidia katika biashara yako, na imani vitaweza kukusaidia uweze kukua katika biashara uliokuwa nayo, na mwisho wa siku uweze kufurahia kitu ambacho unakifanya. Na kitu cha kwanza kabisa ambacho unataka kukizingatia pindi unapoanza biashara yako ni kuacha tabia kukopa kwa wakati ambao sio sahihi katika biashara ambayo unaifanya. Na nikwambie kitu moja kwamba kukopa sio kwamba ni kitu kibaya katika biashara ambayo unaweza kuifanya, lakini kuna muda ambao ni kweli unatakiwa kukopa na kuna muda ambao unatakiwa utulie kwanza, uangalie mazingira yakoje katika biashara yako, ndipo uweze kwenda kukopa mkopo ambao unatarajia utainua mtaji wa biashara yako. Sasa watu wengi, changamoto kubwa ambayo inakuja ni kwamba wanakopa kwa muda ambao sio sahihi katika biashara walizokuwa nazo, na mwisho wa siku unakuta kwamba wanakosa kiwango fulani cha pesa au wanakosa kipato ambacho kitawasaidia kuweza kurudisha kiwango cha pesa ambacho waweza kukopa. Na mwisho wa siku unakuta kitu gani ambacho kinatokea ni kwamba wanafunga biashara walizokuwa nazo, au zile biashara zinawaendesha kiasi kwamba wanashindwa kuweza kufurahia kitu ambacho unaweza kukifanya na kufunga biashara walizokuwa nazo. Kwa hiyo inabidi uweze kuzingatia kwamba sio kwa sababu mtu fulani amekwambia kwamba amechukua mkopo katika benki fulani au amechukua mkopo katika taasisi fulani basi na wewe ndio kuchukua, lakini inabidi uweze kuzingatia kuangalia, je, ni muda sahihi kwa mimi kuweza kuchukua mkopo katika taasisi fulani au benki fulani kutokana na biashara niliyokuwa nayo au kwa muda jinsi biashara yangu jinsi inavyoenda. Inabidi uweze kuzingatia vitu kama hivyo, kwa sababu usipoweza kuzingatia kitu kama hichi utajikuta kwamba unajiingiza katika madeni ambayo hayana msingi na mwisho wa siku utaua biashara uliokuwa nayo. Kitu cha pili ambacho nataka kuzingatia ili usiwe mtumwa katika biashara ambayo unaifanya ni kuacha tabia kuweza kufanya biashara kimazoea. Na maanisha ninavyosema hivi, uache tabia kuweza kufanya biashara kama watu wengine jinsi wanavyofanya. Kwa dunia kwa sasa hivi inazidi kusonga mbele. Dunia sasa hivi mambo mengi yanakuja, teknolojia inabadilika. Sasa inabidi uweze kuangalia biashara yako uweze kuiendesha kiasi kwamba unakuta kwamba unaenjoy kitu ambacho unakifanya au unafurahia biashara ambayo unaifanya. Kuna mifumo mingi sana ambayo unaweza kuitumia katika biashara yako. Kuna mifumo ambayo unaweza kuitumia katika biashara yako ikakusaidia kuweza kuongeza mauzo. Sasa mifumo ile inabidi uweze kuitambua kusudi uweze kurahisisha kazi na mwisho wa siku biashara yako isikufanye uweze kuwa mtumwa na usiweze kufurahia matunda ya biashara ambayo unaifanya. Kitu cha tatu pia ambacho unataka kukizingatia pindi unapoanzisha biashara ili biashara isikufanye wewe kuwa mtumwa na usiweze kuifurahia, ni lazima uzingatie kufanya biashara kwa kutokukurupuka. Na unakuta kwamba watu wengi sana wanaanzisha biashara ambazo mwisho wa siku maamuzi makubwa hayatoki kwao. Unakuta ni mtu ameanzisha biashara kwa sababu rafiki yake ameweza kuanzisha biashara. Unakuta ni mtu ameanzisha biashara kwa sababu ameona kwa muda fulani biashara hii ina trend katika mazingira ambayo anaishi. Na kitu kama hichi kinamfanya mtu anakuwa mtumwa katika biashara kwa sababu mwisho wa siku pindi biashara inapoacha kufanya vizuri na unakuta kwamba maamuzi aliyo amechukua sio maamuzi yake, anaanza kupata stress au mwisho wa siku anaanza hata kufanya vitu vingine ambavyo havina maana katika biashara yake, na mwisho wa siku anakuwa kwamba amepoteza kiwango fulani kikubwa sana cha pesa ambacho angekutumia kuweza kufanya shughuli zingine za maendeleo. Kwa hiyo acha tabia ya kukurupuka kufanya biashara kwa sababu rafiki yako amefanya biashara hiyo, au acha tabia ya kukurupuka kufanya biashara kwa sababu unaona ndio biashara ambayo ina trend kwa muda fulani. Jaribu kaa utulie, focus, uangalie biashara ambayo unajua kwamba ukianza nayo ni unamaliza nayo na inakufikisha sehemu fulani ambayo ni nzuri katika maisha yako. Na kitu kingine pia cha nne ambacho unataka kukizingatia ili biashara yako isikufanye kuwa mtumwa na usiweze kuifurahia, ni lazima uhakikishe kwamba katika faida ambayo unapata katika biashara yako hauili zaidi. Na hili linamaanisha nini? Kuna watu wengi sana ambao unakuta kwamba nakutana nao na wananiambia kwamba mimi biashara yangu nafanya vizuri na napata faida, lakini mwisho wa siku sioni biashara yangu ikiendelea. Na unakuta kwamba kosa kubwa sana ambalo wanalifanya ni kwamba mtu anakula ile faida zaidi na mpaka muda mwingine anaingilia na ule mtaji wa biashara aliokuwa nayo. Kwamba kama mtu alikuwa anapata shilingi 100,000 kama Faida kwenye biashara yake ya mtaji wa shilingi 300,000, unakuta kwamba anakula shilingi 200,000. Unakuta kwamba ameingilia moja kwa moja na mtaji wa biashara aliyokuwa nayo. Kwa hiyo inabidi uweze kuachana na tabia ya namna kwamba unakuta unakula mtaji wako, unakula pia na faida. Kwa kama ni faida, hakikisha kwamba unajua faida yako ni kiwango gani na utengaje katika kiwango cha kujilipa mwenyewe ili uweze kunufaika, usiingilie mtaji wa biashara uliokuwa nayo. Na kitu cha tano pia na cha mwisho ambacho unatoka kuzingatia ili biashara yako usiweze kufanya kuwa mtumwa na usiweze kuifurahia, kisha kwamba haushindani na wengine kwa mambo ambayo sio ya msingi. Unakuta kuna watu wengi sana ambao wanafanya biashara kwa kushindana, na unakuta yale mashindano waliokuwa nayo ni mashindano ya kujenga chuki, ni mashindano ya kuhakikisha kwamba mwenzake amefeli katika biashara ambayo anaifanya. Na kwa nini, swali moja ambalo mimi huwa najiuliza kwamba kwa nini mtu usifanye biashara au usishindane na mwenzako kuongeza mauzo ya biashara yako? Kwa nini usishindane na mwenzako katika kupanua biashara yako kuliko kushindana na mtu umchukie mwenzako kwa sababu ya maisha ya biashara ambayo tofauti na wewe? Umchukie mwenzako kwa sababu anafanya vizuri katika ile biashara. Kwa nini ufanye vile? Kwa ni bora ukaangalia kushindana katika mambo ambayo ni ya msingi katika biashara ambayo unayo. Usiangalie kufanya biashara ushindane na watu katika mambo ambayo hayana msingi au mambo ambayo yatakufanya uonekane ni mjinga katika kitu ambacho unakifanya. Kwa angalia biashara yako kushindana katika vitu ambavyo ni vya msingi, vitu ambavyo vitainua biashara yako, vitu ambavyo vitabadilisha maisha yako kwa ujumla. Kwa kufikia hapa kwa siku ya leo, ni imani kuna kitu ambacho utakuwa umejifunza, na mimi naomba nikutakie wakati mwema. Mungu akubariki sana.